Kwamba ni usiku wa kipekee, na maanisha kwamba ni usiku wa kitofauti kweli kweli. Anaitwa Tajiri Mariam Mataka. Leo ameweza kulikamilisha lile ambalo watu walikuwa wanalisubiria kwa hamu kweli kweli. Usiku wa somo na mwali leo limeweza kutimia, jambo muturibu kabisa. Nikisema kwamba tunakuja kwa speed ya 5G, tunakuwa tunamaanisha kweli kweli, tunakuwa tunamaanisha kile ambacho tunachosema. Look at this. Kuna LD TV ziko hapa, lakini watu wanaendelea kupata chakula. Njoo shuhudie mengi sana. Watu wana vibe hatari sana. Mambo mzima, upo lelelele,
Poa. Nzima. Nipo juu juu, sina neno.
una baya, makeup imekama ala pake, una adui.
Sina baya. Pambe tu.
Jambo limekamilika
Kabisa.
100%,
Liko juu juu. Liko lele lele.
limefana.
Kabisa.
Watu waliongea mengi ujue, watu walinuna kuliona gari
Sana. Nawaambiaje? Wasubiri inakuja nyingine Mazda CX-5.
hii rasharasha tu, mvua kamili inakuja, hatari.
Umeona? Pambe.
Twende humo we,
Akisema
sema
pambe.
hatari.
Mama! Hatari sana.
Jambo limefana, jambo limekamilika.
Yaani unasema yaani limetaradadi. Jambo kama jambo limetaradadi.
Limetaradadi, mambo ni on fire.
Ehe. Unajua watu wamedamshi.
Naona
White white tu mambo leo, mambo meupe kama sisi wenyewe.
leo, kwa hiyo mambo ni meupe kabisa,
Mambo meupe kama tishu.
hatari.
Si unaona watu wenyewe, watu wametaradadi, watu wamevaa, wamependeza, watu tumependeza, tuna enjoy tu, yani tuko kama tupo Marekani.
Wape salamu zao wanaotutazama,
Yaani nawapa salamu mlokosa jamani, mmekosa mambo. Yaani leo tuna enjoy, sina cha kueleza. Asante sana Mariam Mataka, asante sana Dazai, asante sana Mama Bwela, asante sana Bona TV. Mmetupa out leo, maana watu wengine tulikuwa hatuna habari za kutoka leo, lakini leo tumetoka.
tunafurahi.
Yaani tumefurahi, tumeenjoy kwa sababu tumetolewa out. Tulikuwa hatuna muda wa kutoka.